Tukiwa watoto, kila mmoja alikuwa na ndoto fulani hivi atakapokuwa mkubwa. Wapo waliotamani kuwa madaktari, mainjinia, wafanyabiashara wakubwa na wengineo hata maraisi. Ila Mapesa mimi nilitamani kuwa mtu mmoja tajiri na maarufu hapa nchini, bila kujua ugumu wa mafanikio hayo. Nakumbuka siku moja.
We! Shusha chini.
Dada, nataka niende kujisaidia tu mara moja.
Weka chini kwanza. Sikiliza. Umenipita hapa kama gomba la mnazi iliyokatika, si ndio? We! Usinipande kichwani.
Ngoja sasa kwanza nije.
We. Mnaambiwaga hivi, mjini njoo na akili, nguo acha nyumbani utanunua. Sijui unanielewa? Wewe umekuja na nguo umeacha akili. Eh? Sikiliza. Kwanza handsome boy kama wewe.
Hata
Wewe. Weka ndoo chini. Hapo wewe.
dada yangu.
Wewe, mimi sio dada yako.
Wewe na maana unamaanisha unachofanya, unamaanisha na maana. Niache niende chooni au unaona kama ndio ni dili kuliko maisha yetu sisi? Mimi na wewe ukiumwa mimi ni jirani yako.
Wewe ishi hapo hapo wewe. Kwani kipindi cha nyuma hujamii hapa mimi magonjwa yangu wanatibu wewe? Eh? Habari ya mimi nikiumwa wewe haikuhusu. Haya malazi yangu mimi. Tena we ishi hapo hapo.
Tunaishi nyumba moja mtaa mmoja, mbona kuwa hivyo? Yaani tunaishi nyumba moja mtaa mmoja. Haya mambo tu chooni naenda unajua kabisa aje ushabana na aje huwezi hata kuongea nimesikiza salamu. Basi shikamoo, naomba basi niende chooni.
Umemaliza?
Aje basi.
Umemaliza? Yaani uzuri uliye nao, kumbe una uzuri wa kioo kuangalia mpaka walemavu wa sura. Eh?
Sasa
Wewe bwana nisikilize kwanza. Mbona nipanda mdomoni? Sijamaliza. Kakangu nikwambie kitu. Maana umeniita dada, hata mimi nikuite kaka tu tumalizane. Hii ndoo yangu mwenzako ninaisalimia, ninaiheshimu kuliko maisha yangu mimi jinsi yalivyo.
basi sawa, isiwe shida.
Toka!
Ndio isiwe shida.
Toka huko.
Maana unaona kama maana nitazipata tu, usichukulie hivyo wewe.
Utazipata nini? Umeshachelewa wewe.
Ndugu ulikuwa nao unajua sasa za nini nyumba kupanga tukutane.
We! Ishia hapo hapo kwa taarifa yako, unanielewa? Yaani kaka Nsamboi maskini ya Mungu, mtoto wa watu mzuri. Cha ajabu umekosa fikra wala mawazo, ndoo ya kuogea na kushinda. Eh? Unakuja kurupu kurupu kuja kuchukua. We! Mimi sijawahi kutawaliwa unaponiona. Sawa?
Wewe nani?
We mimi nani? Koma wewe, pumbavu nini wewe?
We Hepi,
Abe dada,
mbona upo hapo wakati mama alikuagiza?
nilienda akasema hivi amechoka atakuja kesho. Yupo kule kwao kalala.
Nalia kwani hujanieleza mapema ile kauli yako kwamba haunitaki tena. Kila nikikumbuka yani nashindwa kuhema. Najua unaumia sana ukifikiria, nashindwa hata hela kununua sidiria. Haya yote ni maisha, rudi tupigane nayo. Jikaze kuwa mpole, usisikize wasemayo. Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha.
Hey. Niweze kuishi na waja walimwengu mie. Wewe.
Hivi dada yangu mbona unajua utaje kuua mtu hivi? Hapo unachukulia unaniweza unajua eh? Unachukulia unaniweza. Nimevumilia, nikichoka usitamani kukupiga ngumi yangu wewe. Wewe dada, hebu fanya mambo yako bwana. Sitaki ujinga. Nitakutisa tisa.
Kelele bwana wewe.
Hivi unajikuta nani hapo?
Wewe mbona unaongeongea sana?
Wote si wapangaji hapa sasa. Nani hapo?
Mbona? Hebu nisikilize. Nisikilize. Unaenda kuweka banio lako la ugali hapa juu hapa. Eh? Hizo fimbo zako za pool table hizo unaziweka hapa, mimi napitaje? Eh?
Ngombe kitu moja dadangu. Dharau zimezidi. Dharau zimezidi.
Yaani
Utanikorofisha. Usitake kunikorofisha ukanichefua nyongo yangu na mimi kapanda.
akala bwana, yaani mwanaume.
Sio kelele, mimi ni mwanaume na kupiga kelele. Unamchekea nani hapa?
Wewe Zako tafuta leo umekaa tumeweka mibanio yako chini hapo. Mwanaume mzima umekosa subira.
Wewe una
Fikra mpaka mawazo toka huko. Utanifanya nini wewe? Wewe mimi mwenyewe naweza wewe.
mpumbavu, mpumbavu, sisi unaniweza.
Mimi nayaweza mimi mwenyewe mtu mbadi wewe. Wewe nini wewe nenda huko.
Mbwa nini wewe? Yaani wapange jingine lawama. Yaani mimi najuta nilipanga karibu na wewe. Yaani mwanamke kichefuchefu sana. Hivi kwani wanawake mnakuwa hivyo jamani?
Wewe bwana nyamaza huko.
Afu
Mimi wewe utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Ndio nishakupiga na ndio nishapita. Ndio nguo zako umeziweka pembeni huko. Mwanaume mzima unaweka ndevu kama ufyagio hapo, nenda huko.
wewe.
Niongeni.
Karibu.
Asante dada yangu. Samahani, nyanya bei gani?
Nyanya kuna 250 na 200.
Mbona zina bei hivi?
Mimi sikupima kauli dadangu.
Sawa. Basi naomba za 1000.
Nyanya zina bei lakini nzuri dadangu.
Haina shida kidogo. Haya.
Lakini dada samahani. Ndio. Naomba umwambie jirani yako Mapesa. Ana madeni kibao. Kwa hiyo naomba umfikishie hizi taarifa aje kulipa. Nisije nikamtia aibu.
Haina shida. Sawa dadangu, haina shida. Hilo limeshafika.
Nisha. Samahani kidogo Nisha. Uko poa lakini. Kila siku ninapokuona unazidi kuwa mrembo. Sijui nini sina mkunikera.
Usinipotezee muda, ongea haraka haraka na kusikiliza.
Nisha, bado mimi ombi langu lile lile. Mimi nazidi kuambia Nisha. Hata iweje nitazidi kukupenda. Nakupenda Nisha.
Hivi unajua kaka sio muelewa, eh? Sio muelewa kabisa. Kwani nilikwambiaje? Nilikwambia sikupendi wewe kaka.
Nisha, sikia mwambie kitu kimoja. Nikikupata wewe walai na kuoa. Sitaki kukuchezea Nisha.
Yaani wewe kunioa mimi?
Ndiyo mimi hapa.
Hivi umejiangalia kutoka juu mpaka chini, alafu unaangalia mimi kutoka juu mpaka chini. Eh, unaweza kunioa mtoto mrembo kama mimi?
Nisha, wewe nipe nafasi uone matundu yangu Nisha. Ulichokosea kwa sasa ni kwamba mimi sasa hivi nafanya kazi sana.
Eh, tena iwe mwanzo na mwisho ukiniona kunifatafata na kupenda na kupenda na kupenda. Nishakwambia sikutaki. Kwanza mwanaume mwenyewe mchafu, unanuka. Tena na unikome mbwa mkubwa.
Nisha.
Hebu niache.
Sawa bwana. Lakini nitakupata tu, ipo siku.
Yaani mwanangu da. Yaani mkubwa mzima umekaa tu chini. Baada uje ukae hapa na wenzako unaanza kukaa chini unachafuka yani da. Yaani mwanangu si ujipendi mwanangu.
Kwa mapesa. Mimi nenda nikampata mkubwa mwanangu kazini kwake pale. Tunafanyaje sasa kusipikipiki mafuta baridi au?
Ah, sikia mwanangu zero. Yaani jana nimeforce mwanangu hata mpeleka mamake nani, bi mkubwa wa mamake Jafari bondeni kule. Nafika tu chuma ikakata wese, lakini nimejipiga piga, nimeweka wese hapo 3000 hapo. Nikaunga ile kuna kichele kidogo, mafuta kidogo tu yani mwanangu sio.
Mwanangu sasa mimi nakuachia boda boda mwanangu, unajua kabisa kama kila jioni hapa lazima nikampate kule bi mkubwa kule kwake kazini kule. Ya sasa hii jioni mwanangu nampata bi mkubwa. Mwanangu kila siku nakuachia boda boda na kazi mwanangu kumtengeneza mafuta. Mwanangu kila siku mwanangu wewe matatizo mwanangu uishi wewe mwanangu.
Mwanangu.
Ah, siku nyingine usimpe bana.
Mwanangu nitakuwa sikupata tena boda boda siku nyingine tena mwanangu. Ndio wangu kila mtu kakususa mwanangu kijiweni mwanangu bwana. Yaani mwanangu
Sikia, huyu Mapesa huyu mimi nawaambieni kila siku. Huyu jamaa kila siku yeye ni wa kulialia tu. Yaani shida ziishi kwake. Mara mafuta, mara nini, mara leo sijapata hela. Ah, Mapesa unazingua bana.
Hapo kwanza ngoja kwanza. Wewe kwanza ngoja kwanza.
Kwa mwanangu mnaninyanyapaa au maana sielewi.
Watulia, ngoja ngoja mwanangu. Unajua hii ndio ukiambiwa kila mtu kwenye dunia ana shida zake ndio hii. Oa.
Shangazi jambo.
Hajambo, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Shangazi anakuita nyumbani kwa sababu ni muhimu sana.
Ah, amesema ni muhimu sana.
Ndiyo.
Basi sawa. Sawa mdogo wangu, tangulia, mimi nakuja, mwambie nakuja sasa hivi. Haya. Shangazi. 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 Shangazi.
Niko huku.
Saa hizi tena shamba shangazi. Najua lote kali. Shangazi na kulima lima, yani uchoki.
Ndio kazi yetu mwanangu, tumeizoea.
Haya, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama shangazi.
Karibu.
Ah, nishakaribia tena, naita naita naona kumbe ndio shamba yani.
Ukikaa mwili unachoka bwana, hata ukikwangua kwangua kidogo na twende basi ukapumzika.
Ah, shangazi, nimepata ujumbe wako kutoka kwa Raula, nikasema haraka haraka na chana mambo yote kwanza nije nikusikilize shangazi yangu. Sijui na jambo gani leo.
Ni kweli nilimtuma akuite. Twende pale tukazungumza.
Haya shangazi. Ah. Shangazi, naona sasa hivi umekuwa mfugaji bwana, una kuku nini?
Kuku wenyewe wanapata ugonjwa. Mimi hivyo najitahidi lakini wanapata ugonjwa. Tupo.
Ah, kweli upo shangazi yangu. Kwa kali kweli.
Kana vifaranga huyo ndio maana. Haya, za huko kwenu mambo yanaendaje?
Shangazi, kiukweli huko sio kwema. Kwa maana bado kidogo nitarudi nyumbani tena kama mwanzo.
Uchumi umekuwa mgumu.
Ah, shangazi yangu, mchumi umekuwa mgumu sana. Yaani
Kwa hiyo uko tayari ukashike jembe?
shangazi. Mimi narudi chumba changu hicho hapo, niandalieni, japokuwa nilikataa, nitarudi tu kuishi.
Bwana, mimi nimekuita. Maana sioni hata haja ya kupoteza muda. Na mzigo wako natakiwa nikukabidhi. Nisubiri kidogo nitakuletea. Mapesa, huu ni mkoba. Nilikabidhiwa na babu na bibi yako kabla hawajafariki. Waliniambia nikukabidhi utakapokuwa mkubwa. Na mimi naona muda mwafaka umefika, bora nikuelekeze. Na huu mkoba unaenda kubadilisha maisha yako.
Shangazi, unabadilisha maisha yangu kivipi?
Mimi sielewi. Ila kuna maelekezo nitakupa, mizimu ndio itakuelekeza kila kitu kuna utakavyobadilisha maisha yako. Unatakiwa saa 6 za usiku ukae pembezoni mwa nyumba yako.
Kijana, kijana, tunakukabidhi mkoba huu. Ndani ya mkoba huu kuna masharti. Ukifatisha masharti, maisha yako yatakuwa ya raha. Mkoba huu utabadilisha maisha yako hatua kwa hatua kama utafata masharti. Na kama ukikiuka masharti, ukikiuka masharti, ukikiuka masharti.
Wadogo vipi?
Inuka bwana, usije ukatufia bure. Umekula kweli leo?
Mbona nionaje? Angalia mguu wetu.
Kidali kinya hamna hapo, nafikiri kuna maajabu hapo. Hem, kaa chini hapo.
Chesi unaiona anasema kidali hamna hii.
Mambo mengi ya nini sasa? Kaa chini hapo tupige story, mambo mengine yaendelee.
Baridi sema baridi. Muhimu nayo, muhimu sana.
Sema wanangu we. Ah. Unajua maisha yangu bwana yanabadilika sana, sio fichi.
Amen.
Unajua kipindi napata ile Honda yangu ya kwanza ile. Japo ndo kama hivyo kwa mkataba, lakini nilikuwa na mategemeo yangu mengi mengi sana, ni kwamba labda na magari vipi nikija nimalize mkataba, nikimaliza mkataba nipige pige kazi nije ninunue nyingine, umeona? Baada ya miaka miwili na bodaboda hata kama tatu, nipige pige kazi nige zingine kwa wanangu nao pia wapige pige kazi wananiletea hela. Kwa basi yani wanangu yani toka nimaliza mazingira yangu yale pale ya plani zangu zilizopanga zile. Pikipiki ile ile moja hamna liongezeka na mpaka leo pikipiki ile moja inazidi kuchakaa tu. Ni shida nini?
Mwanangu, sikiliza nikuelekeze, au sio? Shida ni moja, au sio? No, shida ni hiyo ni moja.
Moja.
Kipindi unapanga plani zako, ukuwakumbuka akina Amina, akina Ashura na akina Asia.
Da. Hilo ndo tatizo lako bana.
Wachizi nini wewe?
Anazingua huyo.
Wewe kuteleza tu. Kwanza mimi nitie zangu kwanza mtaani hapa maana da sielewi.
Anazingua dadi.
Da.
Wasema nini wanangu?
Oa.
Mungu anipotee kwanza hapo.
Shega
Au vipi?
Poa, baridi tuonana wanangu.
mwanangu familia.
Oa baridi usiwaze basi.
Poa wanangu.
Budi.
Kwanza mimi kwanza niingie zangu mtaani kwanza hapo bro. Maana hata sijielewi hapa. Da.
Kwa mdogo wewe sasa hivi mtaani unaenda kufanya nini kwa mfano sasa hivi?
Mtaani kwani mimi naenda kufanya? Da. Sio si mapesa ule. Ah. Kweli shughuli kinanga. Kazi imeanza. Anang'aa sasa hivi. Da.
Fresh. Vipi familia zangu?
Baridi.
Mambo?
Fresh da makweli. Dede chini ya mzabibu au tunaweza tukasema chini ya mkorosho.
Mwanangu sio poa yani.
Mambo sio mambo.
Hata tumpishe kabisa.
Vipi wadogo zangu? Mbona kama hivi?
Hakuna bwana.
Baridi.
Ah, niambieni.
Ah. Babu. Na Samsung.
Wadogo zangu msishangae.
Ah.
Fanyeni kazi.
Kwa kazi gani? Huyu jana si ndo jana sijui juzi si ndo alikuwa anaomba jelo huyo hapa ili siku isipite hivi hivi anywe chai huyu.
Jana tu mwanangu, yani jana tu.
Usishangae kulala maskini ukaamka tajiri. Ni mambo ya kawaida, kikubwa kupambana sana, lakini kwa sababu nyinyi ni wanangu wa kijiweni hapa, siwezi kuwatenga. Nyinyi ni wanangu, naambua hata ukipata usisahau ulipotoka.
Sasa mwanangu sasa hivi umekuwa bisho.
Wanangu we?
Na taulo.
Dogo. Katika masuala ambayo sipendi dharau. Umesikia? Cheza na vingine vyote, lakini usipende kunichezea chezea kama hivi. Unanikosea mdogo wangu. Lakini mara nyingine ukiendelea nitakupiga hata vibao. Sipendi upumbavu.
Lakini mbona nimeshika mbala taulo tu.
Kwa tunashukuru bana baza. Tunashukuru sana.
Sema hamna shida wala nini.
Tunashukuru sana baza.
Wanangu mapesa kutoa hizi hela wapi? Kazipata wapi hizi hela zote hizi mapesa?
Hiyo sio kazi yangu.
Nyumba ya nini?
Mimi nikwambia bwana ile danga bwana ile halifai bwana ile danga halina shughuli. Mimi la siku ndo nimemkuba.
Wewe umejuaje kwamba halina shughuli?
Wewe uone kama sasa hivi hapo chikisha unashika shika mikaa nini. Sasa hivi unataka mkopo sasa hivi kula na kula zao chips. Lakini sasa hivi unakaa hapo unashika shika. Ile danga la siku ile mimi ndo yani
Kwa hiyo wewe kote ninapokutumaga wewe ndio unani nanilia unani niangalia mabwana zangu au?
sasa nadhani kumbe nini sasa?
Ah, jirani wewe. Umeamkaje jirani yangu?
Asalama jirani, mko poa?
Uko poa?
Ah.
Dogo T vipi hapa?
Fresh bro, shamo.
Marhaba vipi?
Ah, shega.
Mtoko nini?
Ndio jirani, natoka kidogo napandisha hapo juu.
Leo vipi nyama? Maana nishaandaa hapa mambo ya kuchoma na washamasha tunaona.
Ah, bwana jirani. Leo hamna nyama jirani. Labda niwapatie vinywaji kama mtahitaji.
Hilo nalo muhimu, umeongea kitu point kabisa.
Sasa. Jirani.
Abe.
Shika hizi. Nitawapa na majirani wengine.
Ah, jirani yangu ananikoshaje? Msubiri kwanza nifunge kwanza hiki kidera kwanza zikae vizuri. Asante jirani.
Ah, sijali mambo madogo haya.
Haya jirani. Ah.
Tunywe bwana eh.
Hivi vijichecheje unavyo?
Si ndio hivyo?
Ndio hivi vya kupewa na mwanaume mwenzio.
Nimepewa na mwanaume mwenzangu umenipa.
Hivi una jirani mwema kama huyu? Jirani gani ambaye sasa hivi akitoka jirani za asubuhi kilo ya nyama, kilo 2, samaki.
Mimi mwenyewe kwetu kule mimi ni jirani mwema.
Jirani mwema, kwa kazi gani uliokuwa naye? 200 tu yenyewe hapo unakosa muda mwingine unakuja
Kwa kazi hiyo hiyo ya kukutafutia madanga. Sasa unapenda madanga.
Wa, Mama Mpemba eh?
Karibu.
Ah, asante bwana.
Karibu nikuhudumie.
Ah, naomba voda ya buku hapo. Ah.
Mama Mpemba. Mchele kwani bei gani bei gani?
Huu 2000, 1900, 1500. Karibu.
Asante, hebu nipimie kilo moja huo. Mama Mpemba, una shida gani? Mbona hujachangamka leo? Sio kawaida yako halafu.
Da. Yaani wewe acha tu. Naibiwa mwenzako hapa kila siku.
Unaibiwa?
Jana nimepanga kreti zangu za soda hapa. Nimekuta zimechomolewa chomolewa.
Kwani duka haufungi Mama Mpemba?
Yaani ndio kinachonishangaza. Duka nafunga, lakini nikija nikifungua duka langu kuja kuangalia vitu vyangu nakuta vitu vimechomolewa chomolewa. Vijana wamenibia 200,000 kwenye ndoo yangu.
We, au kuna chuma ulete humu ndani?
Kwa chuma walete mimi hapana. Sababu chuma walete inabeba hadi viroba vya sukari, mchele.
Vipi shoga yangu?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mzima upo?
Nipo za siku.
Nzuri.
Kwema?
Kwema za kuadimika.
Safi. Yaani bwana nimekuona shoga yangu.
Niambie.
Jana nakwambia nimekutana na Mapesa nimemsalimia. Kanishushua. He.
Ulikuwa unatarajia kupa jibu gani? Si ulimkataa kipindi kile unakumbuka? Mkaka watu na kumdharau, ukajua hatopata.
Hasa kama nimemkataa jamani ndo anishushue vile mbele za watu.
Malipo duniani mama, jifunze. Ukajikuta sasa hivi mzuri, anaweza sasa hivi jirani yangu hana baya. Yaani kukicha tu asubuhi, jirani umeamkaje? Nikimwambia sina, yani nyama kilo, hata sijaomba.
We.
We, kwa jinsi ulivyokuwa unamnyali na kumdharau. Malipo hapa hapa duniani. Si ukajikuta wewe hapo kutembea na wanaume HB. Unataka wanaume HB. Mwangalie mkaka wa watu. Mzuri, maisha tu alikuwa ameponda. Sasa hivi amekaa sawa.
Anafanya kazi gani sasa hivi?
Hiyo sio kazi yangu. Kwa hiyo shoga yangu. Habari ndio hiyo. Mjini hapa changamka. Kwanza hata hivyo naona muda wangu umeenda. Nina miadi na mtu. Inatosha shoga yangu sawa. See you. Tupo na jirani mwema.
Ah. Bro Maziro. Elekezo. Unajua sasa hivi kuna vitu nimekuwa sivielewi kabisa yani. Kitu gani? Ujue tangu upepo wa mapesa umeanza kuvuma katika hichi kimtaa hiki, watu wamekuwa nalalamika sana yani.
Yaani vitu vyao vinapotea ovyo ovyo, yani sio kwenye maduka, sio kwenye nguo, yani sio maghala ya vyakula, yani wanalalamika yani kiasi cha kwamba yani vitu vinapotea kwa hali ya kutatanisha. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinanichanganya sana akili yangu, yani sielewi kabisa.
Ah. Kwa hiyo hapo unahisi nini hapa?
Yaani kusema kweli hapa mimi kwa sisi kitu chochote hapa. Yaani sielewi. Yaani kiufupi sielewi kabisa. Ila nahisi kuna kitu. Yaani kuna kitu kabisa nahisi yani.
Unahisi kuna kitu? Oh, wewe Samadati. Oh, Samadati Makodi. Babake, oh mwanangu vipi mwanangu? Oh, big up mwanangu. Oh. Haipingwi. Oh, mwanangu. Oh, unyama mwanangu unazidi kuongezeka kila siku. Ujue mzee mwanangu. Oh, nao mwanangu duka linawaka mwanangu.
Kawaida tunapambana, unajua.
Sasa mwanangu Samadati, kulikuwa kuna kodi moja hapa vesti fulani hivi ya kaki moja uko umening'iniza mwanangu. Nilipopita juzi nilikuwa nimekuja hapa ile kutembelea kama kawaida yangu, nikatokea kuielewa uko umening'iniza juu pale. Sasa vipi, ishatoka au namna gani vipi? Bwana sioni leo mwanangu, kinyonge sana. Dai nilikuwa nimemind sana siku ile rafiki yangu.
Mwanangu, wewe acha.
Vipi tena mwanangu sana? Na imetoka niambie mzee.
Yaani mwanangu, hapo unavyoniona roho inaniuma sana.
Eh. Vipi tena mwanangu?
Unajua sielewi.
Ya.
Hiyo nguo unayoongelea ilikuwepo ndio hapa.
Eh. Amini silipita nikaiona.
Hata jana nilipofunga duka niliacha.
Mm.
Lakini mwanangu, leo asubuhi nafungua duka, sioni hapa nguo.
Yeah. Eh. Sasa yani vipi maduka kwa hujafunga namna gani vipi au ulikuwa umeacha wazi umejisahau ukaenda nyumbani ukalala au?
Yaani huwezi kuamini, hii milango nilipiga kufuli yote na nilivyorudi sijakuta kama kufuli limebomolewa ama limevunjwa.
Yeah.
Nisema labda amechukua vibaka. Kuangalia kila kona hakuna ilipotobolewa. Sawa.
Yeah.
Lakini sasa cha ajabu naangalia hapa nguo sioni.
Ujue bro, kuna kitu ambacho hujakijua. Ujue Mapesa anachukua upepo wako ujue sasa hivi.
Nani?
Mapesa sasa hivi anachukua upepo wako. Wewe sema nani tu haya.
Dogo bwana.
Unajua sasa hivi ameanza kutrend. Yaani wewe cheka tu, mimi nakwambia, wewe cheka tu. Yaani atakuja atakumegea mpaka mademu zako wenyewe. Wewe unachoshindwa kujua sijui nini hapo. Yaani sasa hivi mshikaji amekuwa na trend kiasi cha kwamba mimi mademu sasa hivi wanishobokei kama kipindi kile hapo kwa wanishobokea. Sasa hivi nikienda kwenye mazoezi ya kudance pale, nikicheza nikigusa zangu tomsi nini sionekani sasa hivi. Ndio tatizo langu. Wewe pambania nyota yako bro. Ah, mimi sikubali wala nini vitu kama hivyo hapo.
Anita kweli umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijiwezi mtoto wa kitanga, niko taabani kwako nishabwaga manyanga, yani taabani. Oh Anita.
Wewe tena.
Mimi wewe.
Naona wewe umeingia na staili mpya kulingia.
Muhimu kwa msichana mzuri kama wewe. Sasa nisipokuimbia nitamwimbia nani? Na mimi sina mwingine zaidi yako.
Afu jua unaniuzigi. Sema basi tu nakupenda.
Baby, ndio maana nimetoa mguu wangu kutoka huko nyumbani mpaka hapa. Nimejua nini thamani yako. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa ili tuyamalize.
Karibu mpenzi wangu mkorofi korofi.
Shakuwa mkorofi au sio?
Wewe juzi ulinifanya nini?
Baby, mtulia kwanza. Ndio maana nimetoka huko kote mpaka hapa. Inamaanisha najua nini thamani yako kwangu. Umeona? Mimi baby najua kama nakukosea sana na kukwaza sana na huwa mara nyingi tu narudia makosa yale yale ambayo wewe huyapendi. Umeona? Mimi kila yani kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi najitahidi kubadilika. Umeona? Najitahidi kubadilika ili nianze mwanzo mpya na wewe tuishi vizuri, yani masuala gombana gombana leo tena yaishe. Mungu wangu utabadilika.
Wewe umekuja na jipya lipi? Maana sijakuzoea kabisa na sio kawaida yako.
Si unamjua mshikaji wetu Mapesa kijiweni pale?
Namjua, ndio stori zake zimetapakaa mtaa mzima.
Ehe. Sasa mpenzi, vile vimali vyake na vipesa vyake anavyojigamba navyo hapa mtaani, mimi nishajua namna anavyovipata.
Mwenzio yule anafanya kazi, sio wewe kutwa nzima kushita kijiweni.
Anafanya kazi wapi? Hakuna shughuli pale. Haja mkaba mtu, hajadaiwa mtu na change, sikusema kwamba kakimbia na hela watu wala rudisha change kakimbia navyo, hamna kitu chochote, afanye kazi yote kwa nakaa naye kijiweni hivi hivi na kafanikiwa. Mchezo mdogo hapa tauni, hapa tauni. Yaani mbona mpenzi wangu kila siku si kwa nini unakuwa hivyo hivyo? Hapa mjini. Bora tu ukae vizuri nisikilize.
Ndiye kafanyaje hizo hela hadi kazipata?
Ehe. Sasa sikia nikwambie sasa jinsi anavyozipata hizo hela.
Baba pesa.
Zero.
Vipi kaka?
Hakika. Niambie familia yangu. Safi ndugu yangu.
Da fresh. Naona upo.
Na nilikuwa natoka hivyo natembea nini home.
Ah, da bwana. Ngoja kwa mwanangu tukae kwanza hapa mwanangu nishirikishe mambo mawili matatu, si unajua tena.
Nakusikiliza tena na familia kwa sababu nilikuwa nimekuja kutoka.
Sasa unajua nini mwanangu Mapesa? Sisi wote vijana mwanangu. Wewe sasa hivi unajua umepata. Umeona? Amini mwanangu usicheke mwanangu, wewe sasa hivi umepata. Umeona? Sasa hebu nishirikishe mwanangu michongo yako tupate wote basi mwanangu.
Ndugu yangu Zero, nakwambia kitu kimoja. Hamna mchongo mwingine yoyote zaidi ya kupambana.
Nielekeze.
Fanya kazi sana. Usiwaze. Lakini nitakusaidia kwa siku mbili tatu hivi. Ishi nayo.
Ah! Sasa oh, sasa Mapesa. Kwa mwanangu umekataa kunitonya mwanangu ishu ambayo unafanya. Baridi basi hamna shida.
Hapo nimekuelewa mpenzi wangu, lakini sasa unakuhusu nini?
Sasa mimi nalitaka ile taulo. Penzi, hamna kinachoshindikana hapa duniani. Kama yeye aliweza kupata na sasa hivi ana fedha, hawazi kula, hawazi pa kulala, hawazi pa kwenda, tutashindaje kulipata na sisi hapa tutumie hizo pesa? Baby, sisi kitu kimoja
Sawa mpenzi wangu, mimi nishakuelewa. Kwa hiyo nafanyaje?
ni wewe inabidi utoke naye kimapenzi, hata kiuongo uongo tu. Niamini mimi. Kwanza hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa baby, ngoja nikwambie kitu. Unajua mwanamke na mwanaume wakiwa sehemu moja, mwanaume ni rahisi sana kufanya makosa. Hapo hapo anafanya makosa hapo, one chance uondoka na lile taulo. Ndio mimi nikakutumia wewe kwa sababu mimi nakujua wewe mwanamke wangu wewe hapo, yani ni rahisi sana kumshawishi mwanaume. Alafu chingine, udhaifu wa mwanaume ni mwanamke. Uzembe utakuwa uleta tu kwako, akizubaa kidogo, chukua taulo lile, tembea nalo.
Ila je, mimi kuna kitu kimoja tu nahofia. Sawa, nimekubali kitu ninachofia. Je, akitaka kweli?
Mpenzi, ikibidi mpe tu, ila urudi na taulo.
Mimi siwezi.
Mi mpenzi, ninachotaka ni tuishi maisha mazuri kama wanaishi watu wengine, tubadilishe mavyakula supermarket, twende tunapotaka.
Sawa mpenzi wangu.
Oh, Anita. Karibu.
Asante.
Ingia. Karibu mjomba wangu. Nimekumisi sana.
Na mimi pia nilikumisi na pesa.
Kila nikikuona najikuta na furaha tu muda wote.
Hapo mambo yako bwana ushaanza.
Sema, nikuletee kinywaji gani? Karibu mjomba wangu.
Asante. Nipo kwa ajili yako. Labda unifukuze wewe.
Nawezaje kufukuza asali ya moyo wangu? Haiwezi kutokea kamwe. Yaani najikuta kila nikikuangalia napata smile mdomoni kwangu.
Sijali mpenzi wangu.
Waziri. Poa. Hivi pesa zile noti kaziotea wapi? Maana kishakuwa gumzo hapa mtaani. Mshana tukuleta dada zetu.
Mwanangu, hapa mjini afu mji ushakuwa mkubwa. Si tutafute zetu, yeye kashajipata tayari. Tumwache na maisha yake au vipi? Chukua bia tupige. Naona mpenzi umekuja. Bebi wangu huyo. Ah, shafika. Ah, kaa basi. Sasa mpenzi, si ni kama kawaida? Oh, waite. Lete mbili Serengeti Light. Kwa mpenzi, ile swala letu umefikia wapi?
Mpenzi wangu, mi naona kazi itanishinda kabisa, maana natumika tu bila mafanikio yoyote.
Sasa mpenzi, huko si ndo kutafuta? Kuwa mvumilivu kidogo tu.
Yaani wewe unataka mwisho nitie mimba eh? Ndio uje kufurahi na roho yako.
Sasa baby, ukisema hivyo unakuwa unakosea, kwa sababu huko ndo kutafuta maisha. Lazima kuna kitu upoteze ili upate kitu.
Hivi Zero, unanipenda kweli?
Nakupenda mpenzi wangu.
Sasa huu mchezo utaendelea mpaka lini? Maana unajua ninayeumia ni mimi.
Sasa nimepata wazo.
Ngoja nivae tuondoke. Unajua michezo wewe.
Bwana wewe.
Umenifurahisha sana siku ya leo. Nataka nikupeleke sehemu nzuri sana ukaenjoy.
Nitafurahi mpenzi wangu.
Au unasemaje?
Vaa kwanza.
Nimehisi kama nachelewa.
Baby,
Nahisi kama kizunguzungu.
vipi kwani?
Sijui.
Basi pumzika pale kwenye kitanda. Baby, baby, vipi kwani?
Kichwa kizunguzungu.
Baby, baby. Zero. Mbona umenuna mpenzi wangu?
Niambie. Umekuja na jipya gani leo?
Umefurahi sasa?
Sana.
Utajiri wetu.
Kuanzia hapo maisha yalibadilika, yakawa magumu sana.
Mume wangu. Mume wangu nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Za uzima. Uko vizuri kweli?
Hapana mtumishi.
Ehe, nini tatizo? Kwa sababu nikikuangalia kama sio yule Grace ambaye namjua mimi.
Ni kweli mtumishi.
Ehe, tatizo nini? Hebu karibu kwanza ukae ili uweze kuniambia. Maana inaonyesha kuna kitu ambacho ni kizito sana. Kama unachotaka kuniambia, karibu sana.
Mtumishi, kwanza nilipita kwa nyumbani kwako nikaambiwa haupo,
Naam. Ndio. Ndio.
ndio maana nimekuja hapa. Kuna kitu mtumishi nimeshindwa kukielewa kabisa.
Sawa sawa.
Kuna hali kidogo ya tofauti imetokea nyumbani ghafla tu. Mume wangu aliniambia kuna kikabati nisifungue,
Sawa.
lakini nafsi yangu ilikuwa haina amani.
Sawa sawa.
Sasa siku ya leo nimeenda nimekifungua kile kikabati, nikakutana na diary. Mtumishi, yaliyomo ndani ya ile diary yameniogopesha sana kiasi cha kwamba yaani
Okay. Nishakuelewa pointi yako unayozungumzia. Si unazungumzia habari ya Isaya?
ndio mtumishi,
Nadhani Isaya unamjua vizuri, ila wewe ulikuwa umjui vizuri kama mimi nilivyomjua na namna alivyonipa historia yake wakati tunampokea hapa kanisani. Kwa hiyo unachokiongea wewe ni kitu ambacho ninachokijua. Yeah. Ni kitu ambacho ninachokijua kwa sababu ni mtu ambaye tumekaa naye chini, na nadhani wakati anaingia hapa tulimpokea, na wewe ni mmojawapo kati ya wale watu ambao walimpokea, si ndio?
nakumbuka mtumishi.
Kwa hiyo mimi nilikaa naye na nikaongea naye na akanieleza namna ya maisha yake nyuma ilivyokuwa. Lakini naomba nikutoe wasiwasi. Isaya unamjua wewe sio yule wa mwanzoni. Isaya wa sasa ni tofauti sana katika mambo yake yote aliyopitia. Isaya amebadilika kiasi kikubwa sana, na ndio maana Isaya tunamtumia hapa kanisani. Labda nikwambie kitu, kwa sababu wewe ulikuwa hujui hao ulioyaona yote, mimi alishaniambia kwamba yeye alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini kwa kuwa Biblia inasema tubuni basi mrejee, na niwe na uhakika kusema maneno hayo kwamba Isaya ametubu, amekiri na amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na ndio maana Isaya amebadilika sana. Kwa hiyo labda nikutoe wasiwasi.
Lakini mtumishi, mbona sasa Isaya angefanya siri kwangu?
Unajua, kwenye haya maisha, wakati unatengeneza maisha yako mapya, unaweza ukaona kwamba labda nikimwambia huyu mtu hichi kitu ninaweza nikaharibu au ninaweza nikatengeneza.
Lakini mtumishi, mimi si mke wake, ilipaswa nijue.
Ndio, ni sawa kabisa. Yaani ulipaswa ujue kama mke wake, kwa sababu hata Biblia imetuambia kwamba mke na mume ni mwili mmoja. Lakini katika mke na mume ni mwili mmoja, yamkini kuna mahali ambapo yeye aliogopa kuambia, kwa sababu alijua kwamba atakapokuambia kuna namna tayari. Lakini kutoa wasiwasi kwenye kitu kimoja, Isaya wa zamani sio Isaya wa sasa. Isaya amebadilika sana sana sana, na ndio maana Biblia ikasema tubuni basi mrejee. Kwa hiyo na uhakika wa kuambia kwamba Isaya amebadilika sana, lakini Biblia inasema pia heri aliyesamehewa dhambi zake. Hebu muombe mume wako msamaha, kwa sababu ulikuwa hujui, japo yeye hakukwambia kile kilichopo ndani zaidi, lakini ulikuwa hujui.
Kwa ni kushauri tu, Isaya ni mtu mzuri na kabadilika. Na hivi karibuni, kwa taarifa njema labda nikupe, hivi karibuni kuna kitu nilikuwa nakipangia hapo kwamba nimpeleke aende akasomea uinjilisti. Sababu nimeona ni mchapakazi mzuri, kanisani anajitoa sana. Unajua ukishaona mtu kila wakati anashinda kanisani, anajua ni mtu ambaye amebadilika, na nakiri wazi kwamba Mungu amembadilisha alipomtoa na mpaka sasa, na mpaka umeolewa naye, na kuolewa naye wewe, ina maana Mungu ndo amewakutanisha. Mungu asingependa msingeishi pamoja, lakini pia Mungu asingependa ufahamu hicho kitu ambacho kiko kwenye hiyo kabati. Yamkini ingekuwa hivyo na mngeachana, lakini Mungu amependa hivyo kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu anahitaji awajenge, awajenge. Sio, umenielewa?
Mtumishi, mimi nimekuelewa na pia nashukuru sana.
Lakini pia hapo hapo, na ndio maana Biblia Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema watu wakikaa kwa pamoja kwa umoja, pia wakinena mamoja. Sasa ni sawa sawa, ukirudi kwenye ndoa yako unakaa na mume wako, lakini inakuwa ni hili moja, na usikubali ndoa yako ikavurugwa na kitu cha aina yoyote, yaani ndoa yako ikaingia dosari kwa kitu cha aina yoyote. Na ninajua kwamba adui alitaka kutumia kwa sababu ya hicho kitu ulichokiona, yamkini kwa historia yake aliyoiandika, ili aweze kukuvuruga uweze kuharibu ndoa yako. Lakini nina imani kwamba Mungu ametenda, na ndio maana hukuwa na sehemu nyingine ya kukimbilia, na ni wazi kwamba Mungu amekuleta hapa kwa sababu anajua hapa kanisani ndipo mahali pa kujenga ndoa, ndipo mahali pa kuleta furaha, amani ya ndoa, amani ya mioyo. Kwa hiyo ninaamini Mungu ametenda.
Mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana.
Basi na mimi pia nakushukuru sana kwa kufika, ila nikuombe sana msalimie, labda tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Mungu, ninakushukuru kwa habari ya Grace, lakini pia ninakushukuru kwa habari ya Isaya, ee Bwana. Bwana Mungu, tazama ninakabidhi ndoa yao mikononi mwako, ee Bwana, ili Mungu ukaweze kusimama katikati yao, ukawabariki na kuwalinda zaidi, ukailinda ile ndoa, ukalinda hata familia na uzao wao. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Asante sana.
Amina. Basi nikuombe ufike salama. Amina. Haya, salimia.
Haya mtumishi.
Haya.
Mume wangu, nashukuru kwa kuleta mazingira haya. Nimefurahi, ila naomba mume wangu nisamehe. Najua nimekosea kwa kufungua ile kabati, kusoma dayari yako pasipo kuomba ruhusa yako. Naomba unisamehe mume wangu. Nilikutana na mtumishi wa Mungu kanisani, amenieleza vingi kuhusu wewe, ila nashukuru nimemuelewa zaidi. Mume wangu, naomba unisamehe.
Mke wangu, usijali. Mimi nishakusamehe muda mrefu. Na mimi nikuombe msamaha kwa kuwa sikueleza ukweli wa maisha yangu ya nyuma, ila ondoa hofu. Na mimi sio yule Mapesa wa kipindi cha nyuma. Mimi sasa hivi naitwa Isaya na sisi tunamjua Mungu. Kwa kifupi, nipende tu kusema kwamba hayo yaliyopita nyuma tuache yapite, tugange yanayokuja mbele yetu. Si eti mke wangu eh?
Ndio mume wangu.
Nashukuru furaha tumekuwa nayo sasa.
Lakini kuna kitu nataka kujua.
Kitu gani?
Nilivyosoma kwenye dayari yako, nilipoishia Jenzio aligeuka kwa paka.
Je, maisha yake sasa hivi yakoje?
Mke wangu, sitambui chochote, maana hapo nyuma vimetokea vitu vingi vingi sana, kwa hiyo sitambui chochote. Na nilipokutana na mtumishi wa Mungu, naye aliniambia kwamba nisahau yaliyopita nyuma, nigange yajayo.
Ni sawa mume wangu, lakini kuna kitu kingine. Je, vipi kuhusu yule mpenzi wako Anita? Na yeye yupo na hali gani sasa?
Mke wangu, kama nilivyokuambia, yani sitambui chochote hata kuhusu Anita, kwa sababu nilikuwa sitamani yani nirudie yale maisha ya nyuma, nilikuwa natamani maisha mengine mapya. Mke wangu, hili bwawa linanikumbusha mbali sana. Pindi nikiwa mdogo naishi na shangazi, ilikuwa ni sehemu yetu kubwa ya kuchotea maji, kufua. Ilikuwa linanipa faraja muda wote bwawa hili. Pale ninapojikuta nina hasira, huwa napenda kuja kupumzika huko. Kuna wakati nilikuwa nikisogelea maji, naona kivuli changu pale kwenye maji kikubwa, na mimi najipa imani, na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa mtu mkubwa na mwenye mapesa yake. Kumbe ndio ndoto zangu za kipumbavu zilivyoanzia hapo.